Fire si fire. Finally, finally, Pamela introduced her boyfriend on the riba, riba, riba. Please do not forget to subscribe. Introduce his man after Dappa Man kumnyang'anya miwa. Akimwonesa anafanyanga kazi. Mwanesa anafanyanga kazi surely. Mungu. God, God, God. Uwi.
Poa.
Nani alikuja na miwa? We toa mkono pale ulitahiriwa.
Mimi bosi. I swear ni mimi.
Tangu lini ukaanza kubeba miwa chakula?
Uliza Jackie. Bosi. Ebu Dappa anaweza kuwa na akili ya kuweka miwa kwa freezer. Hebu shika. Si ni baridi. Unaweza kuwa na hii akili.
But ako na freezer.
Na anaweza kuwa na hii akili ya kuchukua miwa na kuweka kwa freezer. Muangalie vizuri.
Akileo ametufanyaje Mluya wetu surely Dappa Man. Dappa Man surely. Surely pole pole pole.
Unakumbuka jana nikibuy miwa? Si nilizika kwa freezer?
Kwani ako kwako?
Sikubuy miwa ama nilibuy? Si hadi nikakula zingine nikakwambia hizo zingine nitaenda nayo job. Alafu Dappa anasema alichukua.
Hauna lako mtu wetu, hauna lako.
We guys, wacha niwaambie kitu. Pamela leo amepiga Dappa Man.
Wachanga kumsifu. Unajua sasa ukisifu hivyo ndio inakuwa mbaya zaidi.
No, amekupiga hajakupiga? Amekupiga hajakupiga? Pamela, kuja.
Najua nimemsamea tu, alafu unamukinia. Wewe unajua tena hapa.
Dappa Man anasema hujampiga.
Mbona umetoroka?
Sijatoroka, napangusa mesa huku.
Ni sawa tu. Ni sawa, amekuacha. So, musimiss, don't you try miss Riba on Wednesday. Nakwambia Pamela amepiga Dappa Man. Mimi
Wacha kusema amenipiga.
okay.
Nimemsamea tu.
Okay. Dappa Man amesamea Pamela. Hiyo iko sawa?
Hapo iko sawa. Unajua mahali alinishika ndio pabaya. Sasa unajua
Wacha wa watch on Wednesday. Wacha wa watch on Wednesday.
ni venye tu sitaki kurudi korokoroni. Unajua uko inanga explanation. Ukishaingia ni hivyo.
Nikuonyeshe kitu. Ka kengine hapo kamoja. Hii ni moja yao.
Na imenona. Kwani kuna kwa na ng'ombe vipofu? Juu unaona hii ni kama inakula na mwenzake kipofu. Juu hata ukikula tu na kipofu lazima kipofu akonde mwenye anaona kama sasa hii ng'ombe inakula na kipofu.
Kang'ombe kangu kamezaa.
Congratulations.
Thank you. Tunazaana kwa familia yetu. Mi nazaa ng'ombe ina nazaa ng'ombe inazaa, nazaa ng'ombe inazaa.
Unapisa na ng'ombe.
Walai napishana ng'ombe kwa kuzaa. Mambo ni mingi.
Sasa hiyo ng'ombe imezaa dem ama boy?
Sijui sasa mimi hata sijafuatilia. Mimi mama tu amenitumia tu.
Hebu nione, hebu nione.
Ukiona utajua.
Nitakwambia.
Kuna hii.
Hii ni boy. Hii ni mwanaume. Unaona mkia ndio.
Nimezaa leo kitu saa a few minutes hivi tu saa 7 kitu saa.
Ai. Hii ng'ombe alinunua Western.
Kwa nini?
Appetite yenye ndama iko nayo. Kama imezaa leo imezaa juu ya kunyonya. Hii imenunuliwa, ili ulinunua Western.
Oh, okay.
Ma ilipigwa kutoka Western wakaiuza Nyadorera huko. Alafu kala ni mzuri. Haisa ni ya kupeleka mahari. Lakini ng'ombe ni kani ya maziwa. Usiuse. Unajua tuko na ng'ombe ya kuuza, ng'ombe ya maziwa na ng'ombe ya nyama.
Ya nyama.
Sasa hii ni ya maziwa.
So ng'ombe maziwa mtu anajuaje?
Fungua nikuonyeshe. Fungua tu hiyo thing.
Si describe juu hao hata kuwa ameona, si uambie tu.
Sasa nakwambia ukiona hata mwalimu anakaa anachoka, ana explain akiandika.
Dappa Man.
Sasa unaona hii ng'ombe. Ng'ombe ya maziwa ukitaka kujua ni ng'ombe ya maziwa. Ikizaa hii tumbo ingiangi ndani.
Tumbo, angalia ng'ombe, unaweza dhani jasa. Waonyesha hata kwa kamera. Unaweza dhani kuna mtoto mwingine amebaki kwa hiyo tu, kwa hiyo tumbo.
Unaiona?
Nimezaa leo kitu saa a few minutes hivi tu saa 7, kitu saa 6:30.
Aya, kitu ingine. Songeza huku tulipause.
Si umejua ni
Tulipause. Sasa angalia masavu ya ng'ombe. Bado iko strong. Masavu, angalia, angalia.
Masavu ni nini?
Hii visa ngui.
Oh.
Bado ni strong.
Ni strong.
Mgongo bado ni fula.
Ni flat.
Ingekuwa mjoro, mjoro sasa inakuanga ya yenye ina sana unauza. Ingekuwa ni mjoro ikisaa hivi tumbo imekubuhanda, tumbo isa kubuhanda ni kubu.
Ngubufu.
Unajua ukienda hata kwa soko kununua ng'ombe ama mbuzi ama kondoo, au wachurusi hao wanaweza sika ng'ombe yako hivi mpaka useme hii sio ng'ombe yangu. Jua anasika wapi?
Wachurusi ni?
Hao watu wanausanga ng'ombe hao kwa soko.
Oh, okay.
Anasika hapa. Sasa unaona kama ng'ombe inakaanga hivi hivi. Sasa wanaisika hapa hivi. Wanafinya ng'ombe sasa inabaki na aka kagufu aka kanabaki hivi. Sasa hiyo ni ng'ombe ya kuuza kama imesaa, inasaa tu once na unauza. Isa ni ya kufuga. Hii ni ya, you drink milk, you give it nini grass, grass, grass na maji kwa wingi. Sasa tuko na ya nyama. Ng'ombe ya nyama hata kama ni ya kike, hiyo ng'ombe iko hoangi. Hata ende ikule tu luke hie. Unajua luke hie? Luke hie ni kama umeenda kuchunga, kama usaichunga mahali kwa mtoni, narrow river hizi za village. Luke hie inarukanga kanakaa chura opondo mutwe yako.
Ah, toad.
Kanakaa chura alafu ni karefu ka green. Hiyo ndio luke hie.
Oh, that's not a toad. Oh.
Sasa hiyo inaitwa luke hie.
Look here.
Ng'ombe ikikule kama ni ng'ombe ya maziwa ama ya ng'ombe ya kuuza kama imesa inakufuanga luke hie.
Ikule look here. Okay.
Inakufuanga after 24 hours. Lakini sasa kama hii haiwezi kufa, hii afya ni mingi.
No, but hii imesurvive for a while because na huko kwetu hawa sio wameua nini zangu mingi. Mambuzi zangu na ng'ombe. Oh, ng'ombe imekula chura. Oh, sijui mbuzi imekula juala.
Ikulangi chura sasa hiyo ni hiyo luke hie hiyo.
Oh, sijui nini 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 nini. No, ya azikulangi bro. Ng'ombe za majirani wote azikulangi luke. Yani ng'ombe zangu tu na mbuzi zangu.
Basi hiyo imerogwa, kuna wachawi kwa hiyo village.
Si kurogwa.
Hiyo wanaroganga.
Wanakuanga na nini?
So wanaipea.
Yeah, wanazipatianga hizo nini.
Si ndio kuroga?
Unasikia tu, oh, tumeamka tumepata mbuzi nne zimekufa. Oh, sijui ni zilikula chura. Aha.
Alafu msoga wanapeleka wapi?
Sinazikwa.
Unasika mbuzi, nyama ya mbuzi. Ai. Hey.
Si imekula sumu.
Sumu gani? Kwani luke hie ni sumu? Luke hie sio sumu. Kuna tu mahali ukapata unatoa kwa hiyo tumbo.
Sasa mbuzi imekula luke ye ama ng'ombe, mbuzi imekufa. Inamaanisha hii luke ye poison yake imeingia kwa mwili.
But iko kwa mala, si haiko kwa ng'ombe, kwa nyama ya steki, iko kwa tumbo, kwa hii kitu inabebanga mafwi ndio unachukua unasika hiyo.
Unataka kula hiyo nyama? So
Usikule matumbo. Unaona? Luke hie yes enda kwa nyama ya nini steki. Unanielewa? Hii ng'ombe kwanza inaitwa aje? Kama ina jina iweke nikupe jina.
haina jina.
Ipe Survivor. Ng'ombe hiyo sasa iitwe Survivor.
I think so. I think so because sisi pia tulikuanga na nini? Tulikuanga na kuku inaitwa Survivor.
Na ikufuangi hiyo.
Haikuwa inakufa, ilikuwa kwa my mom, my mom's favorite. Hebu hata nimpigie usikie hiyo story.
Luke hie na mimi mwache kupea watu ng'ombe za watu luke hie. Unajua sasa ukifanya hivyo ni kama wewe generation yao hutaifuga, unajiroga mwenyewe. Ng'ombe ya mtu ama mfugo ya mtu yoyote usiwahi fanya mistake ya kupea luke hie ama nini. So na sasa una generation yako pia utakuwa na sana wanakufa, una sawa na wanakufa, unajiroga mwenyewe.
Ah.
Ukiwa mnyama ama upe, ni kama tu upe ng'ombe mtama mingi.
Hello.
Sweetheart,
Yes, how are you, sweetheart?
I'm good, how are you?
I'm quite fine.
Tuko hapa Obinna Show live na Dappaman. Ananipea mastori hapa za ng'ombe.
Ati ng'ombe imefanya?
Nimemwonyesha hiyo ng'ombe yetu yenye imezaa.
Yes.
So namwambia hiyo ng'ombe yetu imesurvive, juu hizo zingine hazisurvivingi na hizo mbuzi zingine hazisurvivingi. Akasema tuite Survivor.
By the way, hata tulikuwa na kuku kitambo anaitwa Survivor. So that's a good idea.
Nimetoka tu kumpatia tu hiyo story ya kuku sahi sahi. Hiyo kuku ilikuwa best yako sana.
Sana alinipenda.
Yeah, hiyo kuku zingine zote zilikuwa na dedi na hiyo haidedi.
Yes, sasa hii ng'ombe tulikuwa tumepea jina Pendo. Sasa atakuwa Pendo Survivor.
Hiyo ng'ombe inaitwa Pendo.
Yeah, tunaita Pendo.
Nani alipea hiyo jina? Mnaita ng'ombe Pendo.
Hata anajua pia jina lake. Ni Joseph alimpea hiyo jina na anaijua vizuri sana.
Ah.
Pendo. Sasa atakuwa tu Pendo Survivor.
Anaitwa PS.
Kabisa.
Haya.
Yes, by the way.
Congratulations. Maziwa kwa wingi sasa.
Ah, itapatikana tu lakini sio leo. Maybe after one week ndio tuanze kukamua.
Muringa, wakamue muringa.
Ati?
Huwezi anza kukunywa immediately.
Muringa.
Sumwambie.
Mama.
Yes.
Ati mama, mama ni unaita nani mama?
Habari.
Usiite mama yangu mama. Sema mam.
Mam.
Yes, government mambo.
Mzuri sweetheart.
Ai!
Ai.
Dappa Man.
Ai boss, samahani.
Ah, usijaribu.
Mam, mam.
Nitakuvunja.
Unyongwe na obi.
Nitoe kwa ngori nimekamatwa.
Toka hapo, toka hapo.
Sema pole.
Pole mam.
Toka hapo. Mimi ni mam tu, mimi ni mam tu.
We.
Sweetheart ni yake.
We.
Ni wa Obi na watoto wangu.
We.
Ah, ulimi imeteleza.
Kabisa, pia ulimi your soul.
I'm sorry mam.
Hata achukaje?
Niko salama salumini, siwezi complain.
Hebu niambie.
Sasa nilikuwa namsemea mbwe.
Aha.
Eh?
Wa nini wakamue muringa.
Aha.
Hiyo masiwa ya kwanza ya yellow hiyo.
Aha.
Inakuanga dawa ya masikio kwa visiwi.
Na sisi hatuna kiziwi hapa. Sasa hiyo dawa inasaidia.
My mom is killing it.
There is no kiziwi here.
Yeah.
Tunaweza niko na visiwi wanatafutanga hiyo side.
Ni biashara mzuri.
Are you serious? Hiyo ni dawa ya masikio.
Hata ni by the way ni dawa ya visiwi.
Okay.
Alafu pia ni chakula mzuri kwanza ukipika kwa mboga ya nini ile mboga kalikali ile saga na managu.
Mmeto. Hizo si kali.
But hapo umepotea kwa sababu hiyo first milk ni very important kwa afya ya ndama, so hatupaswi kuinyang'anya.
There you go. Good.
Oh, ni venye tu kwangu Uluya ni mingi.
Yeah, very important.
Sasa naona kila kitu ni chakula.
Wewe nyinyi nayo liwe na kila kitu, hata ndama mtang'anya maziwa yote. Tunawajua.
Haya sawa.
Aya, sawa mom, thanks. We'll talk later.
Thank you.
Aya.
Okay.
Wewe unanyang'anya mpaka ndama maziwa shwali. Unasikia mamangu anasema for one week wacha ndama enjoy maziwa.
Ni ukweli.
Naona nikushow mamangu atakuwa anasema mkisha kamua kikombe moja muachana nayo ni ya ndama.
Na tena ndama haifai kunywa maziwa mingi. Ndama itakuwa mjinga. Ng'ombe ndama haifai kunywa maziwa mingi. Ndama ikunywa kama ifanye tatu wanyang'anye kamua. Ukifanya tu hivyo mwezi, ndama imeshajua kwanza kukula yenyewe hata kaina meno.
Wow, Dappa Man.
Tu ng'ombe inanyonya 1 hour maziwa kwani
Wow. Okay, wacha tuongee na Mpokot. Korir, ndama ikinyonya ndama inakuwa mjinga.
Haikui mjinga vile, lakini hiyo maziwa ina affect ikiwa mingi, ina affect.
Maziwa ikiwa mingi ina affect ndama.
Hata italia.
Inakuwa na diarrhea.
Yaani mko mnatafuta excuse ya kunyang'anya ndama maziwa.
No, because hiyo maziwa ni mingi.
It's true.
Ni
Kevo, it's
Hiyo maziwa ni mingi
ukweli.
true.
inashinda. Hiyo maziwa ni mingi inamshinda. So at least una limit.
Alafu unajua mwanzo mwanzo inakuanga thick, msito zaidi.
Mzito.
Ikinyonya tu hambi tano hivi, hambi niyo kunyonya nyonya tano. Ai, ng'ombe inaanza kuhara yellow, inakunya yellow.
So inakuanga advisable after one week, 5 days to 7 days, then sasa una isilalange na mama yake, so una asubuhi
Na mama yake. Separate hiyo ng'ombe na mama yake.
So mna starve mtoto ya ng'ombe.
unakamua. Si una staff unamchunga health yake pia.
Ama utaona hiyo ndama inanona abnormal.
Si tunataka inone, kwani hutaki ndama inone?
Hapana, hiyo ni abnormal. Hii ni peke yake inanona, alafu huku nyuma inoni. Inahara for yellow. Kuja kilasi ya hiyo ng'ombe tukimaliza hizo. Or else utapoteza hiyo ndama.
It's very easy. Ni rahisi kufe sana. Hiyo maziwa inaweza muua ikiwa more.
Kwanza tu ya kwanza hii.
Kwanza hata hiyo ya kwanza ina advisable unaacha inyonye mbili, mbili unakamua chini.
Ati nyonye mbili mbili unakamwa chini.
Hiyo maziwa ingine
What do you mean mbili nini? Mnahesabu maziwa?
no,
Ona. Hii ni matiti. Ona, hii ni matiti. Alafu chini.
So ingine unaikamua.
Chini.
Usinyonye zote.
Ai.
Juu hata inaweza affect sivere ya ng'ombe.
Sirere nini?
Sivere ni nini hii masiwa hii.
The udder.
Yenye imebeba masiwa yenyewe hii. Unapata inaanza sasa kukatika, inaoza.
Ukiachia unapata ingine imeanza kulala hivi ama imekuwa hivi, so unaibalance.
Ama upate munyonyi moja ni kubwa, rungine ni rudogo. Naona? Alafu hii kubwa inatoa masiwa imeoza. Nafanana nini yellow.